Sema Mungu, nitaishi kivipi? Lakini nimeshangaa vyenye naniona hivi, nimeishi kwa imani. Bwana asifiwe. Nimekumbuka chakula chimuwili sio kinatunza mtu. Mtu anatunzwa na neno la Mungu ile na imani yake. Hiyo chakula sikule, hiyo kinywaji kama ni soda nini na nini sikule, mchele na chapati na nini na nini maharagwe sikule. Nimeishi kwa hivyo, hata Mungu amenichunga. Sasa wakati wa kutoka walinitosha siku ya tano, nilikuwa nadhani wananitibu, kumbe walisimamisha damu yote, zile operation walinifanyia, ile gaze ilisimamisha damu yote. Nakwambia kutembea kwangu, nimeanza kutembea huyu mwezi wa tano tarehe 25. Kuanzia mwezi wa pili tarehe 5 nimefanyia operation, sikuwa najua kutoka pana kufika hapo. Ndiyo sasa nilitambua nkapelekwa huko Rogichogiro, wakanipima wakakuta kama hiyo damu inageuka inaganda. Sasa wakati liganda tena hiyo pipe waweka ikataka kuchomoka kwa hiyo kisogi. Mungu alikanisaidia, wakanisaidia sasa hiyo damu akarudia kuitembelesha. Ngasema Mungu uko na mpango na mimi. Juu naanza kutembea. Hii natembea kama ni polepole, ni lazima nitatangaza injili ile yote mahali yenye unanifanyia. Ndio maana ushuhuda wangu nasimamia hapo, wenye walisikia na wenye waendelea kuniombea. Mungu endelee kuwasaidia.
Amen.
Asanteni, mbarikiwe.
Pokeeni salamu kutoka kwa ndugu yetu Alimasi Rafael, amewasalimu nyote. Tungelikuwa na muda dada, tungelisikia mambo mengi yale ambayo Mungu amekutendea, lakini kwa sababu ni muda wa kusikiliza neno, utaturehemu. Hata vile vile usichoke, na wale ambao watakuwa wakikushiriki unaendelea kuwapia ushuhuda ule ambao Mungu amekufanizia. Itakuwa ni vyema tunapoona makuu ya Mungu ambayo anakufanyizia, inaweza pia kutuhimiza pia na sisi kumtegemea Kristo. Tunashukuru Mungu kwa yale ambayo Mungu amekutendea. Utaturehemu, tumekukata, ushuhuda wako ulikuwa mrefu. Acha sasa tusikilize neno la Bwana. Karibu kwa mwimbishaji wetu.
Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwake Mungu Baba yote yawezekana. Kwa wanadamu, kwake Mungu Baba yote yawezekana. Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwake Mungu Baba yote yawezekana. Jina la Bwana lisifiwe. Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Mungu ambariki ndugu aliyetunga wimbo huo, na pia tunashukuru kwa shuhuda ambayo tumepata. Basi tunataka tuimbe, tuache nafasi kwa ajili ya kusikia neno la Mungu. Maisha yasiyo na raha, maisha yasiyo na raha, ni maisha magumu sana na ya shida, ni maisha magumu sana na ya shida, maisha.
Ogope maisha bila Yesu. Mungu wetu Yesu Kristo atusaidie tuishi maisha ya kuogopa. Kama hujawa na Roho Mtakatifu uogope. Naogopa maisha bila kuwa na Yesu maana. Bwana Yesu atuonee huruma tuogope na sisi. Tuliambiwa jana, fanya hima ujiokoe. Ingia haraka sana. Oh. Tunaweza kumsalimia mahali tulipo. Amani ninaishi katika upendo wangu Mungu anijaza na uzima katika
Moyoni na amani ya
ninaishi katika
katika
ninaishi katika ninaishi katika.
ninaishi
Sasa ninakusifu wewe Yesu Mwokozi, unakaa rohoni daima. Kila nachohitaji wanijaza
Niongoze katika safari. Yamepita ya kale, sasa yote ni maisha ya heri ajabu. Ni maisha ya heri ajabu. Ni maisha ya heri ajabu. Ni maisha
Kama alivyosema mwimbaji, mbele ya uso wako Baba, giza lote linakimbia mbio.
Amen.
Na haleluya, na nuru inang'aa mbele ya uso wako Baba. Oh, jamani, ni maisha ya heri ya ajabu kukaa mbele ya uso wako Baba, maana giza lote linakimbia mahali hapa.
Amen. Amen.
Tujalie daima Mungu kukaa mbele ya uso wako, basi hapatakuwa giza mbele yetu hata siku moja.
Amen.
Saidia kanisa hili ndogo Baba, saidia uongozi wake, saidia kila mmoja wao. Ushikwe katika mikono yako mikubwa ambayo imejaa upendo Yesu. Saidia washiriki wake, tusaidie Mungu kuwa nuru na taa inayong'aa katika mlima huu wa Kakuma.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo, bariki kila mmoja ameingia chini ya hili paa ndogo Baba. Uwepo wa Yesu aliyefufuka
Kabisa Yesu.
nuru kwa wingi mahali hapa. Hatuhubiri injili kwa maneno tu, bali kwa nguvu na madhihirisho ya Yesu aliyefufuka.
Amen.
Bwana Yesu, sitaki kusimama kuhubiri injili, kutetea injili ambayo haina nguvu nyuma yake.
Kabisa Bwana. Haleluya.
Asante Yesu, maana wewe ni Mungu wa kweli. Haleluya. Haleluya. Asante maana Mungu unajibu maombi yetu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nasimama mkono wa kuume kwa ajili ya kutuombea. Tuomba yena kwa heshima yako Baba. Amen. Tunapoketi chini,
Sawa sawa sawa. Amen.
tuinamisha vichwa vyetu kwa unyenyekevu.
Haleluya. Haleluya. Kabisa Bwana. Haleluya. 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 Kabisa Yesu Kristo.